Mimi nikatulia na kisu changu. Nikasema wanavunja mlango. Wataka kuvunja huo mlango huo. Hichi kisu hicho nakutana nacho. Umeona bwana, weka hapo hapo. Tena na kiu na hamu sasa. Nataka tu kama wao. Ngoja waje wasogee ndani. Kimya. Sasa nasikia kimya. Nasikia mama we. Mama kama mua amemuua mama. Mama. Nikaona hata kafa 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 bwana, sio sisi. Washauana tayari tutoke. Na sasa usitoke, nikatoka zangu nje. Na kisu kitu kwenye yala yake ile. Na fulani yangu fulani nimevaa fulani fulani bisikeli singlendi nimebadilisha. Yaani nimegeuza nyuma nyuma mbele. Sielewi, nimechanganyikiwa. Kisu nikakificha pale na maiti imefunikwa pale. Simjui. Ya huku huyo kwa Doto huyo. Doto, nikaachana naye, ikabidi nimpige simu afande. Afande akaja. Umeona bwana akaita wenzake wakaja hapa. Wakafanya uani, wakapiga nani nini beli ya humo, kamba, fukuza watu hapa. Umeona bwana? Basi wakasachi na sachi sachi, wakaja wale mafande wa zimamoto walikuja. Wakaja mafande wa kawaida hawa kutoka Kibaha na Bagamoyo. Wakaja wengine kutoka Sudani nani wapi hapa Msata. Lakini sasa huyu marehemu mimi wakaniita, bwana muangalie marehemu huyu. Unamjua? Nikasema mimi nimesikia mzee Mengi. Mzee Mengi mimi namtambua hata kwa alama zangu. Lakini basikeli kwa sio yake. Tukufunulia akafunua wale.
Mzee Mengi ni nani?
Mengi ni jirani yangu anakaa mbele hapo.
Alikuwa na taratibu za kuja
Anapita sana hapa anasalimia huyo mzee Mengi.
majira hayo ya asubuhi.
Majira ya asubuhi njia yake kubwa sana hii hapa. Sasa nimepiga simu na shemeji yangu kwamba yuko mzee Mengi hapo mwangalie. Shemeji yuko mtoni, hayupo hapa. Nenda kamwangalie mzee Mengi. Ndio nikamwambia mafandi, jamani nimesikia Mengi yule pale chini. Unamjua? Mengi namjua, lakini naona kama si yeye. Kuna alama zangu, mtu kufunulia akanifunulia, nikamuona Mengi. Nikamwona yule bwana. Akasema huyu sio Mengi, mtu huyu mimi simjui. Sura yake inakuja naondoka. Sababu kawa mweusi kama mama mkaa. Unaona? Haya tap. Imekwenda kwenda, ushaona bwana? Sasa wakaja makamanda wale. Nikawapeleka ndani mule. Kuna vipande fulani magaya ya lile bomu lilolipuka. Lakini lile ni bomu. Unaona? Nikawa jamani hili bomu hapana, hii hicho kwa gesi. Sawa, yule kamanda wa mwisho akaja akawaambia bwana mimi nimechunguza nimeona hili ni bomu, tena bomu la fuse. Wakambishia, maiti inaongea ile pale, yuko iongee na mimi. Mimi nimeongea na maiti ile pale, ameniambia kila kitu. Mzigo ule kauleta hapa, huyu bwana kaletewa, huyu akawa nakata kutumia mguu huku kanyaga wa kushoto na mkono huo akawa nakata, wameinama hivi, likawafatua sehemu hizi huko, ashumu zote hizi. Hawana wale mabwana. Watu wawili, umeona mpigo upigwa kwa pamoja hawa. Huyo kabwagwa pale, yule kapelekwa kule.
Kwa kamanda akawa anasema ameongea na maiti.
Anasema nimeongea na maiti.
Ulielewa nini kwenye hicho?
Maiti inaongea. Hata wewe moyo wako unaongea. Na mimi moyo wangu unakuwa unaongea. Yaani mimi nakuwa naongea. Yaani moyo wako wewe unaongea, mimi nakuwa naongea. Mimi nakuangalia hapo moyo wangu mimi nakuwa naongea, je, nakuwa naongea. Mimi najua moyo wako unaongea, mimi na wangu unaweza kuwa unajua. Hiyo mioyo tu. Sasa maiti pia inakuwa inaongea. Yaani ile body language. Yaani inakuwa inaongea. Ila sasa mtu mwingine kiroho anajua. Mimi jana nifika hapa nikajua. Ile maiti imeniambia. Haikuniambia kwamba yule maiti mpita njia. Na mimi pia jamani nikamuunga mkono. Ila wale jamaa mafando akawa muelewi wale wenzake. Mwisho akasema kuna utambi upo pale. Leteni utambi. Nyinyi mjaona kama ule utambi akautoa. Huu nini huu? Sasa mnakataa nini? Maiti inaongea. Unaelewa? Na mimi nimeamini sababu basikeli imekaa pale, basikeli imeongea. Basikeli mimi nimeambia kwamba basikeli iko pale. Sababu mimi nilioje hapa. Wakati mwili upo hapa, mwili upo pale. Hii basikeli imefika fika vipi kama mafando hajafika? Akasema huyo mpita njia, nikamwambia sio kweli. Yule sio mpita njia. Katokea wapi? Katokea huku. Katokea, wanasema katokea huku. Wengine katokea huku. Lakini wengi wanasema katokea huku. Sasa kwa nini basikeli iwe pale, awe pale? Sio kaushwa pale, kabla acheni uongo. Sio kweli. Wewe acha huyo hili bomu nawaambia. Huyo mtu si mpita njia. Mimi sio afande, ila nafahamu. Wangenipa kazi hiyo mimi watatulia.
Unatumia mbinu gani kufahamu hayo?
Akili tu ya kuwa udadisi. Sio kwamba kutoa yaani mimi mjuaji, hapana.
Yaani nauliza hichi kitu kimefika fika vipi? Sababu hata wale mafani mwambia jamani kipande hiki hapa. Mafando wakubwa wengine. Kabla wale mkubwa kuja mkubwa mwemba mawani. Hichi kipande cha bomu kimetokea pale. Hapana, vitu vya pale pale. Huu ni ugeni, hakuna kifaa chombo kama hiki pale cha ajabu ajabu. Nje kina nani, kina kama unini ule kama silver. Yaani ndani kina gae. Ndani kina lile pande ambalo mawili yanaondoka pale. Kipande kingine juu kina kama nani kitundu kidogo dogo. Lakini kile sio cha chuma, cha shaba. Shaba kama dhahabu. Sasa baadaye jamaa wakaja wakachunguza ile bwana, wakanielezea bwana, hili bomu limewapiga watu wawili. Hili ni bomu la fuse. Unaona eh? Si la kurusha wala si la nini, la fuse. Mabomu haya mimi nakuwa najua bwana, nawaambia. Mimi nikasema jamaa yuko sawa. Nimekaa kimya. Nikaomba jamani, naombeni basi nipige kipisi cha bomu kilichobakia. Kama kumbukumbu, sababu mimi ni mwanga hapa. Ah, hamna ruhusiwi hapa, hamna ruhusiwi. Wamekichukua wenyewe wale mafande, kina ukubwa wa kina duara kama la inchi 4. Yaani ule umbo lake lile, duara lake lile ni kama ni inchi 4. Unaona eh? Lakini kile urefu wake unafikiri kama kinafika kama huenda kama kina urefu kama futi 1 hivi. Ehe, yani futi 1 hata na nusu. Na hapo na isisi wakati kile kipo kizima. Sijui umesoma.
Kwa namna ulivyoshuhudia labda
Wale wanadamu wale wa miili. Ile miili
kama kuna viungo walipoteza.
sawa. Huyu mwili uliokuwa hapa pale, huyu kuja kumfunua mguu huku haupo. Yaani mguu hakuna uwe. Sio wote. Umetoka mpaka hapa. Huu kakatika huu zaidi. Hapa hashumu hakuna. Tumbo lake limekatwa hapa. Utumbo hatujauona. Ikafumua fumua, ikatoboa, kuna kitu kimeingia kizito hapa, lakini hakijatoka. Kimebaki humu ndani. Mkono wake mmoja huku haupo, kiganja. Hapa mimi sijakiona. Mguu huku umevunjika vunjika kabisa, nyama zimetoka toka. Si unaelewa eh? Huyu hapa. Yule wa pale sasa. Huu mwili wake umegeuzwa. Hapa kote hakuna kitu. Miguu imevunjika vunjika hii, imekaa hivi. Si unaelewa? Uso wake mweusi, lakini uso wake hujasika sana. Hapa kama kachana na kitu fulani hapo. Kimemkata hapo. Unaona bwana, yule mtu ndo madhara ambayo aliyopata. Mwili wa Doto tumeuchukua tukautia katika mkeka. Umeona bwana, tukaondoka nao tukaupeleka Sanzale. Sanzale kwetu tukaenda tukauzika.